Yaani bosi ameniita. Huo mwito ambao nimeitwa sidhani kama ni mwito wa kawaida, kwa sababu sijafanya kitu chochote. Naitwa ofisini, naambiwa kwamba natakiwa niende kesho, kabla sijaja kazini, niende nikaonane na Sara. Sasa hapo kutakuwa kuna kitu gani kingine? Halafu anataka niende nyumbani, wala hata sio hapo ofisini, nyumbani kwake. Ina maana hapo anataka akanifukuze kazi pale nyumbani kwake, nianze kuaibika mbele ya Dorian.
Sidhani kama ni hivyo. Mimi namjua yule madam. Nimefanya kazi muda mrefu. Unaweza ukawa umekaa na kuishi naye, lakini kumbe hujamjua bado vizuri. Sidhani kama anaweza kuyafanya hayo. Ni mtu ambaye amebadilika na anapenda watu. Hawezi kukufukuza. Amina, mtu anayetaka kukufukuza angekuja hapo ofisini na kuja kukufukuzia hapa, lakini amekuita nyumbani, kutakuwa tu kuna jambo anataka labda umsaidie.
Hivi wewe unaona mimi naweza nikamsaidia kitu gani? Ana pesa, ana mume, ana kila kitu katika maisha yake, na ana makampuni kama haya Joseph Enterprise. Mimi nina kitu gani? Masikini tuko. Nimepanga kachumba kabaya kwa mama Lorenzo, nakaa kwa shida. Aniite sasa hivi? Hapana. Au anataka kanifanye niweze kujisikia wivu kwa Dorian. Hajui kama mimi na Dorian tayari tulishamalizana.
Hebu wacha kuwaza vibaya Amina. Nenda kamsikilize mtu, ujue kwanza ni kitu gani ambacho anataka, halafu baadaye ndo utakuja utasema hayo mengine, kwa sababu nadhani hapa umekaa unaongea tu hiki, unaongea kile, unasema lile, kumbe hata sio ukute, hata sio kitu ambacho amekuitia. Amina, wacha kujipa mawazo ambayo hutakiwi kuwaza. Nakwambia tena, utakuja kushukuru baadaye, labda ni kitu kizuri anakuitia.
Hii namba tena ni ya nani? Nani huyu anataka kunipigia nianze kuniongezea mawazo? Wacha nipokee. Halo, wewe ni nani?
Halo Mama Rebeka, habari ya kwako? Unaongea na bosi wa Rebeka wa zamani, Sara. Natumai unanikumbuka.
Salama kabisa mwanangu. Unajua nilikuwa na mawazo hapa. Huyu mtoto wako sijui hata ameenda wapi mdogo wako. Yaani nimekaa hapa nyumbani nikiwa nawaza. Alafu afadhali angeondoka mwenyewe. Nimeshazoea yeye anaondoka na anarudi muda wowote anaotaka. Lakini ameondoka na mtoto, mtoto wa baba yake. Ambaye sasa hapa mimi nikija kuulizwa sasa hivi, huyu mtoto ameenda wapi? Sina cha kujitetea mama yangu. Ndio maana umeona nimepokea hiyo simu kidogo kwa jazba.
Naelewa mama, na ndio maana nimekupigia simu. Hao kina Rebeka wako kwangu. Nimeona nisiwarudishe sasa hivi kwa sababu tayari usiku umeshafika. Watarejea kesho asubuhi kama hautokubaliana na wazo nitakalokupatia. Pole kwa changamoto ambazo zimetokea. Pole kwa kuwa na pressure. Lakini kwa sasa hivi nimewaambia kwanza wakaoge ili wapate kula chakula cha usiku, then walale mpaka kesho asubuhi. Sasa dada, kwa nini uliondoka huku? Mbona panaonekana ni kwa kitajiri na nyumba inaonekana ni nzuri? Dada, mavitu yote haya huku ndo chooni. Kama mtu unaweza kulala, choo kimekuwa ni kikubwa kuliko hata chumba anacholala baba na mama. Dada, mimi sitaki kuondoka huku. Mimi nataka nikae huku. Nakwambia tena, nitafanya kazi na kujituma mpaka kieleweke. Huyu bosi anaonekana ana roho nzuri na ni tajiri.
Kwani nilisema nilitaka kuondoka huku? Mama yako huyo mkubwa ndo aliyesababisha. Mimi nilienda nyumbani nikasalimie. Mama yako mkubwa akakataa nisiweze kurudi huku mjini. Kwa hiyo ndo maana nikabaki kule kijijini. Lakini hapa kuna mavyakula, kuna masabuni mazuri ya kuogea, unapewa mahela ya kusuka, ya kununua maguo. Yaani hapa shida hakuna. Unaona ili jumba nimekuleta huku bafuni uweze kuja kuona. Yaani huku unaogelea kama mtoto wa mfalme.
Dada, sidhani kama nataka kuondoka.
Mimi nataka nikae huku, nikae kwa muda mrefu. Nakwambia tena, kule nyumbani kuna dhiki na baba hata ajali. Dada, mimi hakuna mtu wa kuja kunichukua kwa sababu mama yangu amekimbia. Mama yangu anaiogopa njaa sana, lakini nikikaa hapa nikapata pesa nitampelekea mama yangu aweze kupata na yeye chakula. Hapa kunaonekana kuna vyakula vile vya kimataifa eh?
Kwanza hata ukipewa lijiko sijui kama unaweza kulishika. Yawe utaweza kuwasha wewe? Ni jiko la gesi na maumeme huko huko. Unatakiwa uwe na akili. Wewe Tunu, sije ukalipua nyumba ya watu. Na hapo kama amempigia mama simu, shangae mama kesho anakuja kama taekwondo. Atatubeba mzobe mzobe na kuturudisha nyumbani. Si unajua mama alivyokuwa jeuri. Omba Mungu wewe. Lakini ukikaa hapa, maisha yako mazuri. Kwanza Kiingereza tu kinakuja chenyewe. Mara huko unaongea na wazungu, unapata wazungu. Unanielewa?
Mamkubwa akija, mimi nitamwambia nataka kubaki hapa. Huyu mama anaonekana ni mtu mzuri. Angalia alivyotupokea. Katuruhusu tukaingia katika bafu lake la thamani lenye kila kitu ambacho sisi nyumbani hatujawahi kuwa nacho. Dada, utanipigania kwa mamkubwa niweze kubaki hapa. Mimi sitaki kwenda kwa mamkubwa, kwanza viti vyake vinaumiza, na ukikaa hukai kwa raha, unakaa kwa kuchoka. Mimi sitaki.
Nitamwambia unavisema viti vyake, lakini kweli viti vya mama vinaumiza. Hata ukimwambia anunue maviti mazuri tukalie tufurahie, hataki. Anaweka vitu vizito vizito tu. Yaani ukikaa gongo wote unawaka moto. Hata mimi pia nataka nikae hapa.
Lati mpenzi, vipi mwanangu, mnaendeleaje hapa eh? Nimeona nipite nije niwasalimie. Nilikuwa jirani tu hapo, nikasema kwa nini nisipite nije niwatizame wanangu. Vipi na mumeo, mna furaha? Maisha yamebadilika? Mwanangu, mbona siku hizi huendi kazini? Kuna nini ambacho kinaendelea eh? Ni mgonjwa mama? Mama, mimi niko vizuri kabisa na mume wangu yuko vizuri, lakini ni kwa sasa siko vizuri kiafya mama, na daktari ameshauri niweze kukaa nyumbani mara nyingi, lakini pia nafurahi kwa sababu umekuja. Hatujapata nafasi ya kuweza kukaa na wewe na kuweza kukuambia mama mkwe. Kwa sasa, kwa kweli mama, mimi ni mjamzito. Kweli Mungu amesikia kilio changu. Mwanangu, hebu angalia mlivyokuwa mnapoteza wakati mzuri eh? Wakati kama huu mnashangilia. Mama, kaa nyumbani tena ukae sana, ikiwezekana mwanangu, hata huko kwenye kutafuta hiyo pesa, hata usiende, tafuta mtu akae dukani. Hichi ni kitu ambacho umekuwa ukikisubiria kwa muda mrefu. Mama, ni kweli hayo unayoyasema, sikupingi hata kidogo, lakini nataka ujue mama, huku nyumbani kunachosha, kiukweli kunachosha. Najitahidi kupita maelezo, lakini wakati mwingine nazidiwa na nakuwa nimechoka kupita kiasi. Mama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli amenisikia kilio changu, kwa sababu nilianza kuwaza, lakini amenijibu hata kabla wakati haujafika. Unaona mwanangu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Asikudanganye mtu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wewe unaweza ukawa unapanga ya kwako, lakini na yeye Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Sasa nyinyi mlikuwa mmepanga ya kwenu, lakini amekuja kuwapa mtoto kwa wakati sahihi. Kwa hiyo utakiwi kumpangia Mungu ni nini cha kufanya, ambacho Mr. Lee mtoto wangu alikuwa anakosea. Mwanangu, hongera sana. Mama, Nadhani mume wangu aligathirika tu, alikuwa anahitaji mtoto kwa haraka na hakufikiria zaidi. Kwa hiyo kwa sasa mama, yaliyopita si ndwele. Nampenda Mr. Lee, ni baba wa wanangu na nafurahi kuwa na baba kama yeye.
Ehe, mrembo, unashuka wapi? Ama nikushushe hapa? Unaweza ukatembea kwa miguu, kwa sababu gari halina kitu hili. Siwezi kupeleka hii gari mpaka huko kwa mtu mmoja tu, au nikakurudishia pesa nusu, kwa sababu tumeshakuja nusu ya safari. Eti lakini wewe unaonekana bwana una nguvu za kutembea, unaweza ukatembea na ukafika unakoelekea. Sio mbaya sio mbali sana na kituoni hapa. Nataka nilirudishe gari huko mjini nikatafute abiria.
Wakati mliniona napanda kwenye gari, mlijua niko mwenyewe. Eh? Mimi sio shida zangu abiria kutokuwepo. Unataka nitembee, nipigwe na jua? Baba, hii ngozi ni adimu, ni ngozi ya kizungu hii. Sasa unataka nipigwe na jua alafu? Eti baba, tafadhali hebu usije ukanitafuta maneno, nifikishe ninapokwenda. Alafu hiyo gari yako utaamua utageuza, utaamua utabeba kwenye mabega, miguu, kichwa. Huko nilikotoka nimechoka jamani.
Mkubwa, sikiliza nikwambie, unajua hapa hatutembelei maji, tunatembelea mafuta, na hii gari inahitaji mafuta na inahitaji pesa ili iweze kujiendesha. Sasa unafikiri tukikupeleka tu wewe huku barabarani utatukuta? Wewe unaweza kutulipa pesa ya gari nzima? Wewe mwenyewe unaonekana mpaka sasa hivi unatembea na nyau kwenye kichwa. Maana gani leo tumepakia mikosi tu, mganga wa kienyeji? Kweli hapa tutafika?
Kiukweli unajua kwamba unanishangaza sana, yaani unanipa mshangao ambao mi mwenyewe hata siuelewi, eh? Hivi wewe ni kondakta ama umekuja kunisuta? Yaani tumekuja kusutana kwenye daladala. Mimi ni mzungu, sipendi kupiga kelele, napenda nyau, napenda peke, ni mganga wa kienyeji. That doesn't concern you. Ni mimi mwenyewe Cat Lady. Najua hujaelewa kwa sababu makondakta bwana wachafu, lakini kuoga mtaki.
Chunga mdomo wako na hicho kitu unachokisema we mama, nitakushusha hapa sasa hivi na huna lolote la kufanya.
Haya, niambie ni kitu gani hicho ambacho Joyce umeshindwa kunipigia na kuniambia kwenye simu mpaka ukanipigia unaniambia nije hapa ili tuweze kukaa na kuzungumza. Joyce, usikute ni yale mambo yako tena wewe na Joseph. Baada ya kumuingiza katika shida zote zile, uanze kuniita hapa tukae, kwa sababu mimi najua ukiniita huna kitu kingine cha msingi zaidi ya iko na kujua vizuri kabisa ndugu yangu. Haya, nieleze ni kitu gani hicho kipya sijawahi kukisikia. Hivi wewe ni ndugu yangu kweli? Yaani wakati wote wewe unakaa hapo na kumtetea Joseph, unaona kama vile Joseph anafanya kitu cha muhimu, wakati nilikuwa namlelea vile vitoto vyake na kuvifuta mavi, hiyo yote ulikuwa uoni. Mpaka sasa hivi unaanza kuniambia usikute ni Joseph usiku. Wewe si ndo kipenzi dada yake sasa hivi? Sasa unategemea ningemuita nani? Nataka uweze kunilipa kutokana na kile nilichokifanya kwa watoto wake katika kipindi kile, nikapoteza muda wangu wote badala ya kufanya mambo yangu ya msingi. Haya ni maajabu kwa kweli, yaani hata aibu huoni. Mimi ningekuwa ni wewe, ningeona hata haya kidogo, ndugu yangu, kwa kile ambacho ulichomtendea kaka yetu, na bado tu unataka kupambana naye. Yaani unajiona kama ni vile ni mtu ambaye unahitajika yeye aweze kukutendea mambo mema sana. Joyce, unatakiwa ubadilike. Nilizani gereza litakuwa limekubadilisha, lakini kumbe bado hujabadilika kama inavyotakiwa. Yaani nadhani nimefanya makosa kuweza kukuita hapa Annabel. Hakuna kitu chochote ambacho kitakachoendelea, kwa sababu wewe kila wakati uko tu upande wa Joseph, uko upande wa Joseph. Huna kitu kingine chochote kizuri cha kuweza kuongea. Hata mimi ndugu yako weza takukana kunitupia macho ukasema ndugu yangu ameshateseka sana, ngoja niweze kumwangalia. Yaani wewe ni wewe na Joseph. Joseph ndo ambaye aliteseka sana. Sasa ngoja tuone hata kama kuacha hapo na umasikini wako unavaa miwani kama Yaani sijui nilitoana wapi na ndugu wa namna hii.